Unaangalia Msangazi TV.
Mkuu wa Wilaya ya Tanga Japhari Kubecha amewataka wakazi wa Amboni kujiepusha na vitendo vinavyosababisha uharibifu wa mazingira ili kulinda hifadhi ya Amboni na kuendeleza hadhi yake kama kivutio cha utalii kwa maendeleo endelevu. Akizungumza katika hafla ya maadhimisho ya Siku ya Wapendanao, Kubecha amesisitiza umuhimu wa kushirikiana katika kutunza mazingira. Hafla hiyo pia ilihusisha shughuli za kutangaza kivutio cha Amboni ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kukuza utalii wa Tanzania.
Tuendelee kusisitiza umuhimu wa uhifadhi wa misitu. Hatuwezi kuvumilia. Nishati hii inatusaidia pia kupata pumzi. Wote hapa tunahitaji oxygen. Tunahitaji oxygen. Oxygen tunaipata wapi bila misitu? Kwa hiyo nisisitize tena na tena swala la uhifadhi wa misitu. Tunatoa wito, tunatoa rai, tunatoa onyo, marufuku ukataji wa miti na uharibifu wa misitu. Kama serikali ya wilaya nitamke rasmi kwamba hatutomvumilia mtu wala hatutomfumbia macho mtu yeyote anayeharibu misitu. Na misitu si tu kukata, hata kulima na kukusanya nyasi, kuchoma kwenye shamba. Utakapoziacha unaweza ikapita upepo ukaenda kufakamia miti na kuunguza misitu. Kwa hiyo tupige marufuku uchomaji wa miti, uchomaji wa taka huko kwenye mashamba. Kama umelima ziache, zile zikioza ni mbolea.
Kwa upande wake, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Hifadhi ya Ngorongoro Mariam Kobelo amesema kuwa ipo mipango itakayoendelea kuhakikisha mapango ya Amboni yanabaki kuwa sehemu salama kwa watalii kwa kuboreshwa miundombinu ya eneo hilo kutaimarisha uzoefu wa wageni na kusaidia kuongeza mapato yatokanayo na utalii.
Kwamba mipango ipo na tunaendelea kufanya uboreshaji eneo hili. Tutaangalia ni sehemu gani tutaweka sehemu za kambi, na tufahamu tu sio kwamba kila eneo unaweza ukajenga hoteli, inategemea na eneo lako, ukubwa wako na lakini position ambayo ipo. Sasa kwa sisi, kwa sababu tunataka eco tourism zaidi ambayo inahifadhi mazingira, sasa hapa tutateua maeneo ambayo au tutatenga maeneo kwa ajili ya kuweka kambi. Kwa hiyo utalii wa kambi utafanyika zaidi hapa, kwa sababu watu nyumbani wanalala kwenye nyumba, si ndio? Lakini hapa akija atakuja atapata experience nyingine kabisa ya kulala kwenye mahema.
Kila mwaka tarehe 14 Februari huadhimishwa kama siku ya wapendanao, ambapo watu wengi hutumia fursa hiyo kuimarisha mahusiano yao na kusherehekea upendo wao katika mazingira ya kipekee. Hii ni Msangazi TV na mimi ni Yusuf Emanuel.
Unaangalia Msangazi TV.